Weka juu ya dari Moshi huko ni Machame mkuu, nadhani na ile hali ya hewa kule. Basi kuja kuzifungua wakati mwenda kuandika kitabu cha maisha ya huyu Rajabu Kirama, document ziko safi kabisa. Huyu kakaangu anakuambia kweli kuna kwa kusoma shamba sasa hivi papa ni scientist genetics. Nilimpa kisa hiki, akaniuliza, Muhammad, hizo document walizihifadhi vipi? Nikamwambia kwenye gunia. Akasema yes, hiyo ndio imesaidia kufanya hizi document zikae salama. Wewe unazihandle vipi? Nikamwambia mimi nazishika tu kwa mkono. Akasema sasa unaona, wewe ndio utaziharibu hizi document. Ananiambia, akasema wewe ndio utaziharibu hizi document. Hizo zinatakiwa sasa hivi ziwe digitized zote hizo. Hizo original ziende zikawekwa mahali panapostahili.
Kwa mimi ambayo nafahamu, makuli ni watu wasiojua kusoma, lakini pia ni wafanyakazi waliokuwa wanafanya kazi viwandani kama sikosei.
Kule afanya bandarini.
Tuweke sawa wewe.
Ukisema hajui kusoma anakosea. Mimi babu yangu Muhammad ni shekhe, yeye alikuwa hajui kuandika kabla kuandika hizo Roman script, lakini alikuwa ni alimu mkubwa, shekhe mkubwa, akisoma na kuandika, lakini akitumia Arabic script, irabu za Kiarabu, irabu za Kiarabu. Huwezi kusema kuwa hajui kusoma na kuandika kwa sababu tu hajui kusoma nani Roman letters na kuandika kwa hizi herufi za Kirumi. Huwezi kumwambia kuwa hajui kusoma.
Kwa hiyo makuli ni watu wa namna gani?
Makuli kazi zao ni kupakua mizigo, na watu wakaiona ni kazi ya chini sana, watu wakaichukulia siku zile ni kazi ya chini, kazi kule unahitaji kusoma. Lakini hawa ni watu ambao ni kama binadamu wengine, na ndio waliweza kuorganize kupingana na dhuluma za kikoloni, kiasi ambacho baada ya mgomo wa mwaka 1947 serikali inaamua lazima watu tuweke sheria, tupitishe sheria kwenye Legico, waunde chama, na kikaundwa chama Dock Workers Union mwaka 47, na Abu Sykes ndo akawa General Secretary wa kwanza, na Waingereza ndio walimchagua kusema Abu Sykes atakuwa ndio General Secretary wa kwanza wa Dock Workers Union.
Faida gani ambazo makuli walizileta ambazo hazikuwahi kuwepo?
Kwanza sheria kupitishwa ya chama cha wafanyakazi, halafu ile wananchi ile wanaita liko jina lake la Kiingereza, mazungumzo baina ya mwajiri na mwajiriwa, wako wanazungumza kwenye meza, lakini mivutano ilikuwa mingi sana katika chama cha Makuli, na mwisho ilitokea mapambano baina ya serikali na Makuli na watu kufa katika mgomo wa 1950.
Mgomo ulifanyika wapi bwana?
Hapa Dar es Salaam nani bandarini hapo Malindi Wafu, unajua Malindi Wafu pale Bakhresa alipokuwa ofisi yao wanapopandia watu boti kwenda Zanzibar, ile yote inaitwa Malindi Wafu.
Sehemu.
Pale ndio ilikuwa kazi zote. Mpaka siku zile besi la Zanzibar zilikuwa moja au mbili, hiyo na besi namba 1 unatoka Malindi kuna besi namba 1. Sasa hivi besi la Zanzibar zimekuwa mpaka labda 14. Ilikuwa ndio poti inaanza wakati baada ya vita vita. Kwa mambo yote yalikuwa pale. Na sidhani kama zile shedi mpaka leo bado zipo, sidhani, sina hakika kama bado zipo. Maana poti zimeendelea sana, zile shedi zitakuwa bila shaka zimevunjwa, lakini unaweza kuzipata picha zake.
Kwa hiyo ile ilikuwa ni vita baridi au ni vita moto?
Moto ulikuja 50 sasa. Na it's very interesting kuwa katika chama cha TAA kulikuwa na mtu anaitwa Eric Afia. Yeye alikuwa anataka sana kuchukua uongozi ule wa wafanyakazi, kwa sababu yeye wanamhesabu katika makomunisti wa mwanzo Eric Afia. Hapa namba bakuli nini bwana, nakwenda kumweka General Secretary Abdul Said. Huyu mtu kwa asubuhi akiamka na kunywa chai na mayai na siagi bwana. Haya rafiki gani bwana? Ndio maana ukatazeni nyinyi kuogopa bwana. Kwa ikaingia fitna. Ananadithia mzee Ahmed Islam. Nani Ahmed Barakat. Anadithia. Asema ikaanza fitna bwana, ikawa na yeye huyo Eric Afia alishagombana na babake Abdul Kleist katika taa, na akamnyang'anya uongozi Kleist. Kleist akaja akajuzuru, Eric Afia akachukua uongozi. Lakini siku zile Dar es Salaam Sykes wana sauti sana. Kuondoka Kleist maka ndio finance ndio wana mapesa.
Chama kimekwenda chini, ikabidi wamtoe Kafia arudishwe Class tena. Basi faida ndio hizo, kuwa waliweza sasa kwa mara ya kwanza wafanyakazi makuli na waajiri wao wanakaa wanazungumza. Unajua, katika kazi za hatari sana ni mbili wakati huo, kazi za machimbo, madini haya machimbo haya, na kazi za bandarini. Watu wengi vifo na kupata nani ulemavu wa kudumu, watu wavunjika miguu katika vidole, katika mikono, na ilikuwa hakuna fidia, mishahara hakuna, vibarua tu, hakuna nani, hakuna mikataba ya kudumu inayoeleweka. Lakini taratibu wakaweza kubadilisha kutoka mbali watu mahakamani.
Na mpenzi msikilizaji, ni mengi sana umeyasikia, lakini mengi zaidi utakuja kuyasikia baadaye kwenye dokumentari yetu. Mimi ni mtayarishaji wako naitwa Michael Charles kutokea BBC, nikiripoti kutokea hapa Magomeni nyumbani kwa mwandishi wa kitabu cha Abdulwahid Sykes. Nikutane na wewe tena wakati mwingine. Asante mzee wangu.
Asante.